Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh, ndugu zangu watazamaji wa chaneli yetu pendwa zaidi ya Sharifu Ramadhani ama Tabibu Ramadhani, basi nawakaribisha sana kwa Tabibu Ramadhani. Hapa unaweza kupata tiba mbalimbali na pia unaweza kupata pete ambazo ni za mvuto ambazo tunatengenezea watu. Tunaweka kiumbe ambacho ni jini, lakini sio majini mabaya, huwa tunaita marohani ama kuitengenezea pete iwe na mvuto kwa yale madawa ya mvuto. Sawa. Mfano kama dawa hizi ambazo za mpenda tunazitengenezea hizi, sawa. Okay. Tunapotengenezea hizi na pia kuna nyingine tunakuja pia na nani ya marashi ambayo ni perfume. Tukisha kuja perfume hizi tunakuja pia na kutumia na udi, sawa. Kwa hiyo tunapokuja na kutumia pia na udi, tunakuja tena pia kuchukua kitabu hichi ambacho kina dua. Hichi kina dua ya kila aina, tunafanya dua. Kwa mtu hata kama wewe huko mbali, tunaweza kukufanyia dua katika pete yako ambayo mimi nitaweza kukuelekeza pete gani, sawa. Nitapokuelekeza kuwa ni pete gani ambayo wewe utumie, basi pete hiyo mimi nitaifanyia dua. Unaiweka ndani ya glasi, hapo ndani ya glasi kunaweka maji kidogo, sawa, ndani ya pete ile ambayo iko ndani ya glasi na maji kidogo, sawa. Then tutapiga simu kama wewe uko mbali, lakini tunafanya kisomo. Utapofanya kisomo kimaliza, unapokuwa umeshika glasi yako unafanya kisomo, ile glasi utakuja kuiweka katika kiganja kwa chako. Utaona ile glasi inacheza, ina maana pete tayari inakuwa na nguvu kwa sababu ya zile dua ambazo tunazifanya na pia zile nani ambazo tunazichoma kwenye moto pia na kuchoma na ubani. Kwa hiyo tunapochoma hivi tunanuia pete yako kule. Kwa hiyo marashi kama yanasafiri. Lakini inapokuwa hapa ina maana marashi ambayo na hizi dawa za mvuto tunazipaka pete kuwa na mvuto. Sawa. Kwa hiyo tuna vitu tofauti tofauti, lakini nguvu ni ile ile wewe unapotengenezea ukiwa mbali na pia hata ukiwa hapa, kwa sababu kinachotengeneza ni manuizo na pia na nguvu ya kiroho. Tunachotengeneza ni dua, imani pia na nguvu ya kiroho. Sawa, na nguvu ya kiroho. Lakini pia nataka niseme kitu kimoja ndugu zangu, msione watu wanavaa pete, kuna watu wanavaa pete kama pambo. Wapo watu ambao wanavaa pete kama pambo, lakini kwa sasa ni wachache mno. Wengi wanavaa pete kwa sababu ya mafanikio, mfano kama hizi ambazo unaziona, lakini achia mbali hizi, pia kuna hizi. Sawa, hii nimechongesha hii. Kwa hiyo ni pete ambayo pia unaitengeneza kwa sababu ya mvuto ama shughuli zako. Pia unaweza ukawa unafanya kazi za watu kwenda kwenye makampuni. Lakini katika kazi za watu za makampuni pia unahitajika kupandishwa vyeo. Basi tumia pete ambayo imetengenezwa vizuri na masharifu, sawa. Lakini sio kwenda kila sehemu tu. Wengine hawajui kutengeneza pete, lakini wameingia kwenye vitu ambavyo nao wanajua kutengeneza pete. Ama epuka sana matapeli. Matapeli ni wengi sana mno. Matapeli ni wengi sana mno. Lakini pia niseme kitu kimoja, ili umtake kumjua mtu wa kweli, pia leseni ndiyo inayemjulisha mtu. Leseni ndiyo inayomjulisha mtu. Na pia inakuwa ina muhuri wa serikali. Hichi ni chama UTA, chama kikubwa hichi. Sawa? Leseni ndiyo inamtambulisha mtu. Kuna hao matapeli hawezi kuwa na leseni kwa sababu labda kama ameonga akapewa leseni. Lakini pia sasa hivi kuna uangalizi mkali sana. Ukikutwa haujafuata sheria zile zenyewe, lazima uwe ndani, lazima ufuate sheria na kweli watu wakupime. Kuna wale waganga wakubwa, wale wataalamu wakubwa ambao wanakupima, sawa. Mfano kama mimi ni sharifu, lazima, lakini kuna wale ambao viongozi wakubwa lakini wanajua hizi masuala ya tiba, lazima pale nionyeshe uwezo wangu mimi. Nitapoonyesha uwezo wangu mimi, wanakujua wewe mtaalamu gani. Mfano mimi kama kwenye leseni yangu imeandikwa mtaalamu wa ruhani. Mtaalamu wa ruhani ni watu ambao wamezaliwa maajabu, wa masharifu, wenye nguvu za kiroho. Kwa hiyo mimi situmii tunguli. Kwa hiyo ni sio mganga wa kienyeji, bali ni mganga wa kisharifu au mtaalamu wa ruhani. Lakini pia unapokuwa umetumia pete, pete inakupa mafanikio sana. Wapo wengi wanahitaji pesa, lakini pesa huwa haiji ovyo ovyo tu. Pesa inakuja kwa kuitafuta. Pete ambazo mnaziona watu wanavaa ni mvuto mkubwa sana, ambazo zinaleta pesa kama hivi ambavyo mnaziona. Zinaleta pesa kama hizi ambazo mnaziona. Kwa hiyo pesa haiji tu kiholela kama mnavyofikiri. Mimi ni hayo tu, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. Mimi nasafiri sehemu mbalimbali, kwa ukinihitaji lazima ulipie gharama ya kunisafirisha pia na unipe gharama ya kuacha wateja hapa, lakini gharama yako inakuwa niko kubwa sana, lakini ukija gharama inakuwa ni ndogo.
Kwa hiyo ni wewe tu utachagua. Sawa? Namba zangu ni hizo ambazo utaziona hapo, ziko mbili. Yako Tigo, iko Voda. Sawa? Kwa hiyo nitafute katika namba hizo inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Pia usubscribe, kulike na kucomment na kushare, kwa sababu utakuwa wa kwanza kuitazama video zangu ambazo nazitumia ili uweze kupata faida kubwa sana katika mambo ya tiba. Pia naweza kuweza kujua mambo ya masuala ya pete ya mvuto. Na pia nisisahau kitu kimoja, pia nafundisha kuhusu meditation. Nafundisha kuhusu meditation kuanzia chakra ya kwanza mpaka chakra 7. Chakra zote ziishe. Kwa hiyo wewe kama utakuwa uko tayari kwa ajili ya kufundishwa meditation, hata kama uko mbali, kwa hiyo wewe ni muda wako tu, utapiga simu na kuwekea dakika, nitakupa maelekezo na pia utaweza kufungua jicho la tatu ili nawe uwe katika nguvu za kiroho. Mimi ni hayo tu. Bye bye. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.